Maandalizi yanakwenda vizuri kwa 100%, kila kitu kiko sawasawa. Tangu jana tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Wachezaji ambao walikuwa majeruhi, Yusuf Kagoma ameshapona, ameshaanza mazoezi. Alianza mazoezi kabla ya mechi dhidi ya Constantine, lakini hatukuweza kusafiri naye kwa sababu mwalimu alitaka apumzike, atakaporudi afanye tena mazoezi apate ile fitness ili amtumie kikamilifu kwenye mechi ya Jumapili tarehe 15. Kwenye mechi yetu ya Constantine, Abdulrazak Hamza aliumia, na jambo la kushukuru ni kwamba jeraha lake la enka halikuwa kubwa, hivyo ametibiwa na sasa amesharejea katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunamwangalia ukamilifu wake, na baada hapo madaktari na mwalimu wataamua wampe nafasi ya kutumikia Simba Jumapili ama la. Lakini wengine wote waliobakia wako vizuri, tunaendelea na program ya mazoezi. Tayari wapinzani wetu Sfaxien wameshawasili, tuliwasili nao siku moja. Sisi wakati tunatoka Algeria na wao walikuwa wanatoka Angola, kwa hiyo wote tukawasili muda mmoja, na waamuzi pamoja na wasimamizi mbalimbali wa mchezo wetu wao wanaanza kuwasili kuanzia hii leo. Ukishaona waamuzi na maafisa wengine wanawasili kutoka Kafu, ni ishara ya kwamba jambo limekaribia. Ya tiketi tumeanza kuuza tangu juzi na tunauza katika maeneo yote, kwenye vituo na kwenye mitandao ya jamii, kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo wale wote ambao wana kadi zao tayari za N-card, wala huna haja ya kwenda kwenye kituo, unanunua tu kwenye mtandao wako wa simu, na takriban mitandao yote mikubwa ya simu unaweza kununua tiketi yako. Na vituo viko vingi ambavyo tumeviweka kimkakati. Kwanza TTCL nchi nzima zinauzwa tiketi za mechi ya Simba. Lakini kama haitoshi, viko vituo kutoka sehemu mbalimbali. Mbagala kuna vituo vyao, Temeke kuna vituo vyao, Kariakoo kuna vituo vyao, Kinondoni, Mwenge, Bunju kuna vituo vyao. Kwa hiyo mwana Simba ambaye anahitaji kuja uwanjani, basi aangalie kituo gani kipo karibu na yeye, aje anunue tiketi yake. Lakini tukija kwenye tiketi zenyewe, hivi sasa tupo kwenye msimu wa sikukuu ambapo duniani kote bidhaa nyingi huwa zinashuka bei. Kushuka bei kwa maana ya kuwapa watu unafuu wa kuweza kumudu hizo gharama ili waweze kusherehekea sikukuu na wenzao. Kunakuwa kuna ile sale ama promotion. Lengo lote hilo ni kwa motivate watu waweze kukimbilia bidhaa fulani. Lakini kama haitoshi, majukumu yanakuwa ni mengi sana Disemba hii. Shule zimefunguliwa hapa Januari, hapo kuna maada, kuna makodi, kuna vitu yako kede kede. Sasa na sisi Simba, kwa kuzingatia kwamba ni klabu inayojali maslahi ya watu, tukasema tusiwabebeshe mzigo mkubwa watu wetu, hebu na sisi tuwape unafuu. Unafuu wake ni nini? Tuwapunguzie bei za tiketi kutoka shilingi 5,000 kwa mzunguko mpaka shilingi 3,000. Tafsiri yake ni kwamba ukiwa na 5,000 yako una uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa ukamwona Simba kwa kutumia hiyo 5,000 kwa nauli na chenji ikabaki. Lakini madaraja mengine tumeshusha vile vile. Mfano VIPA ambayo ilikuwa shilingi 50,000 tumewashushia mpaka shilingi 30,000. B ambayo ni sehemu pendwa kwa uwanjani tumeshusha mpaka shilingi 20,000. Machungwa tumeshusha mpaka shilingi 5,000. VIPC mpaka shilingi 10,000. Yote hiyo ni kuwafanya mashabiki wetu wasipate ugumu wa kuziendea tiketi zetu. Lakini kama haitoshi, tunataka mashabiki wengi sana katika mchezo huu. Ni mechi ambayo nguvu yake ya ushindi inatokana na nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji mashabiki wengi kadri tuwezavyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha tena mashabiki kwenye matawi, kwenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe. Na salamu yetu iwe ni je, umenunua tiketi? Yaani unaamka asubuhi unamtumia message mwana Simba mwenzio, je, umenunua tiketi? Na yeye anakujibu ndio, nimenunua tiketi. Na yeye anamtumia mwingine, je, Umenunua tiketi? Ndio salamu yetu wanasimba. Kwenye group, mtu wa kwanza kuchati kwenye group anatuma salamu. Je, wana group mmeshanunua tiketi? Popole, je, umeshanunua tiketi? It's very important tukakumbushana. Hili ni jambo letu na hii ni mechi ambayo tunataka watu wengi. Hii ni mechi ya turning point. Mechi ya tatu mara nyingi ndio huwa inaoneshaga mustakabali wa wapi unaelekea. Mechi hii ni muhimu kushinda kwa sababu tunahitaji kufikisha alama 6 moja, lakini ni mechi yetu ya pili nyumbani. Baada ya mechi hii tunabakiwa na mechi hii moja. Sasa ni muhimu mechi hii tukachukua kila kilichokuwa chetu ili mechi ya mwisho tuwe tunajua tunakwenda kufanya kitu gani. Sasa tunakipataje hicho kitu? Lazima wanasimba tujitokeze kwa wingi, twende tukatimize ubaya ubwela.